Na mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ripoti iliyotolewa na jeshi la polisi hivi karibuni juu ya matukio katika mitandao imebainisha kwamba Dar es Salaam inaongoza kwa matumizi ya lugha chafu katika mtandao. Lakini nimetembea katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam, lengo hasa likiwa ni kubaini na kuzungumza na wananchi nini chanzo cha kuwepo kwa matumizi ya lugha chafu, lugha za mtandao katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Mtu ujirekebishe kauli yako, unavyoongea maneno mbele za watu, kuna wengine kufikiria vibaya. Mimi naweza kusifia wewe, au sio bwana? Nikakusifia kwa matusi, au sio bwana? Inakuwa sio vizuri.
Lugha watu inabidi warekebishe lugha zao. Kuna lugha chafu sana sivyo watu wanaongea kutokana watu hawajitambui au wanajielewa. Mtu anaweza kajielewa ila akaongea maneno ambayo sio. Najua mtu anaweza kumwambia ah, yule jamaa yule mbaya kweli, lakini kitu anafanya vizuri, lakini mtu anasema da, mshikaji mbaya kweli yule.
Ukiangalia sheria zipo ambazo zinazuia lugha za matusi, lakini hizo sheria kitu ambacho ni simple, yani mahakamani ni matusi. Yani ukienda na kesi ya matusi au polisi kwenda pale kufungua kesi ya matusi, hata polisi anakushangaa, inaonekana jambo la kawaida.
Na mtazamaji, tumepata kufahamu kile ambacho kimezungumzwa na vijana mbalimbali juu ya matumizi ya lugha chafu, lugha za matusi katika mitandao, ikiwa Dar es Salaam ndio inaongozwa. Lakini sasa nikajaribu kutafuta kina mama ambao wao ndio walezi katika familia. Je, wao wanalizungumziaje swala hili?
Kikubwa cha kufanyika ni kumcontrol mtoto akiwa bado mdogo, yale malezi yani, kumsaidia yani, kumwelekeza jinsi ya kuishi na watu na ile kukemea ile tabia alionayo, naweza ikasaidia.
Serikali pia wazazi na walimu kujaribu kutengeneza mazingira ya wale watoto ambao ni wadogo na wale wakubwa pia sheria ichukue nafasi yake.
Mtazamaji, ripoti iliyotolewa hivi karibuni na jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake ACP Barnabas Mwakaluka imebainisha kwamba Dar es Salaam inaongoza kwa matumizi ya lugha chafu katika mitandao, ambapo pia jiji la Mwanza limeonekana hilo katika upande mzima wa wizi wa mtandao ndilo limeongoza. Tukija hapa hapa Dar es Salaam, mtazamaji, ni kwamba kwa kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Juni mwaka huu matukio 327 yameripotiwa, lakini ikiwa na utofauti wa matukio kadhaa, ikiwa mwaka jana ilikuwa matukio 911 yaliweza kuripotiwa. Hivyo mwaka huu angalau matukio ya kutumia lugha chafu katika mtandao yamepungua. Kutoka katika eneo hili la Kariakoo jijini Dar es Salaam, jina langu ni Charles Kombe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.